Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoani Geita ama mjini Geita wamefunga ofisi ya CHADEMA kwa madai kuwa kura za maoni hazikufanyika kwa haki na vitendo vya rushwa vimetawala na kusababisha viongozi wanaokubalika na wananchi kuachwa. Wakizungumza mara baada ya matokeo kutangazwa, wanachama hao wamesema hawako tayari kuona jina la mgombea kiti cha ubunge likisalitiwa, na kama kamati kuu haitarudisha jina wanalolikubali watachoma ofisi na kuhamia vyama vingine. Salma Mrisho anatuhabarisha zaidi.
Katika nafasi ya ubunge kulikuwa na wagombea sita na kati ya hao aliyeibuka kidedea ni William Masalaba, ambapo wananchi wanadai kuwa hawamtaki na kusema chaguo lao ni Rogers Luhega aliyeshika nafasi ya tatu.
Kamati kuu wafanye maamuzi mapema kabla ya chama kijagawika.
Hiyo ofisi kuanzia viongozi wa jimbo sijui nani wote, yani wote tunapiga chini, tunataka hii nani hii bendera tuweke CCM hapa. Hiyo ni ofisi ya CCM.
Watakuwa wameliuza hili jimbo vizuri tena asubuhi kweupe, lakini jembe letu ambalo linaleta changamoto mpaka CCM wanatetemeka maini, unaona ni Rogers.
Rogers Luhega ilimlazimu kuwatuliza wanachama ili kuepusha vurugu na kuwataka kuwa na imani na kamati kuu ambayo ndiyo inayotoa maamuzi.
Majina yanakwenda kamati kuu. Kamati kuu itakwenda kule, itachuja, baadaye itarudisha jina.
Lakini pamoja na hayo, baadhi ya wanachama wanaamua kufunga ofisi na kutaka haki itendeke, na mambo yakienda tofauti wako tayari kuchoma moto ofisi ya jimbo. Mmoja wa wagombea nafasi ya ubunge Pendo Peneza amewataka wanachama wenzake kukubaliana na matokeo na cha msingi ni kushirikiana katika kuhakikisha wanapata jimbo.
Tufanye harakati ndani ya chama, tuendelee kuhakikisha kwamba chama kinaweza kushinda katika ngazi mbalimbali.
Matokeo nimeyapokea kwa furaha kubwa na sitegemei kukata rufaa. Walioshinda tutawaunga mkono.
Katika kipindi hiki cha kura za maoni katika vyama mbalimbali mkoani hapa, kumekuwa na baadhi ya maeneo kumekuwa na vurugu ambayo mengine yanakuwa ni makosa ya jinai.
Tunafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wanafanya kwa mujibu wa katiba zao, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. Maana yangu ni kwamba ni lazima wafanye katika ule utaratibu unaopaswa, wasivunje sheria.
Hata hivyo, jeshi la polisi linahakikisha katika mchakato huu hakuna madhara yoyote yatakayotokea na kusababisha hali ya uvunjifu wa amani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.